Isa akiwa ameikunja sura yake iliyogubikwa na hasira, alimwita mke wake. Rehema. Abe Isa mume wangu. Hivi wewe Rehema, wewe ni mwanamke wa aina gani? Au labda una moyo wa chuma? Pamoja na mateso yote haya ninayokufanyia, lakini bado unavumilia. Eti labda kwa nini hutaki kurudi kwenu? Sasa Rehema, nakwambia lazima nikurudishe kijijini kwenu. Buserele, mwanamke mpuzi sana wewe. Mimi nimekuchoka. Kwanza umezeeka. Haufai kuwa na kijana kama mimi. Eh? Muone kwanza kifua chake kimesinyaa kama nyasi msimu wa kiangazi. Sasa nakwambiaje Rehema? Usipoondoka kwangu nitakuua. Alafu mimi tuone utanishtaki wapi, maskini mkubwa wewe usiye na haya. Mimi unajua nilifanya kosa kubwa sana kukuleta hapa mjini Mwanza. Yaani ndio maana hutaki kuondoka. Sasa Rehema, nakwambia subiri. Dawa yako ipo jikoni. Dawa yako bado inaendelea kuchemka. Rehema alikuwa kimya, asiamini kabisa ya kwamba maneno yale ya kejeli yanatoka kinywani mwa mume wake Isa ambaye ndiye mumewe. Rehema uvumilivu ulimshinda, aliamua amjibu mumewe. Isa mume wangu, kwa nini watoa maneno makali kiasi hicho? Kumbuka na mimi nina moyo, nina moyo wa nyama. Maumivu nayasikia eti leo nasema nimezeeka. Asante sana Isa. Nani aliyenizeesha kama sio wewe? Leo unaniona mimi kinyago, unaniona mimi taira, ni sina faida kwako. Asante sana Isa. Lakini kumbuka ni wapi uliponitoa. Lakini leo umesahau ni mambo mangapi nimekusaidia mpaka hapo ulipofika Isa. Jamani Isa mume wangu, ukitaka salama ya dunia, chunga ulimi wako. Hata kama umenichoka Isa, sio kwa manyanyaso haya. Tazama, nina mtoto mdogo, ndio kwanza na miezi 3 Isa. Ulimwita jina la mama yako ambalo ni Rabia, lakini leo unanifukuza mimi pamoja na mwanao. Nasema asante sana Isa, asante baba. Rehema alimbeba mwanae akamweka kifuani kwake huku machozi yakiwa yanamdondoka. Hakuwa na la kufanya bidada huyu zaidi ya kusubiri aone mume wake atafanya nini. Isa alivimba kwa hasira, hakutaka kabisa kumwona Rehema mbele ya macho yake. Alimsogelea karibu, kisha akamshika mkono huku akimwambia, wewe mwanamke, hivi wewe una matatizo kwenye masikio? Nimekwambia kwamba sitaki kukuona katika nyumba yangu. Hebu niondolee mkosi, shetani mkubwa wewe. Nimekufadhili vya kutosha. Eh? Kwa nini unanigandaganda kama kupe? Narudia tena, siwezi kukaa na takataka kama wewe. Eh? Kama kukutumia, nimekutumia sana. Kwani wewe hujanitumia mimi? Na umenitumia. Ila kwa sasa wewe muda wako umeisha, naomba uondoke hapa, alafu uende ukatafute wazee wenzako. Mpuzi mkubwa wewe. Toka bwana. Isa alipoona ya kwamba amezungumza maneno mengi yenye vitisho ndani yake, lakini Rehema alikuwa amenyamaza kimya kabisa. Kitendo hicho kiliuponda sana moyo wa Isa, ndipo akamzaba Rehema kibao kizito katika shavu lake. Hakuishia hapo, Isa alimzoa na ngwala Rehema, akadondoka chini mzima mzima puu. Yeye pamoja na mtoto Rehema waliumia sana. Waliumia kichwani na damu zilianza kumchuruzika. Kwa bahati nzuri alimkumbatia mwanae, lakini Isa alimvuta na kumchukua yule mtoto, kisha akamning'iniza juu huku akiwa anasema, huyu mtoto huyu naitoa roho yake leo. Mimi kwanza huyu atakuwa sio mwanangu huyu. Sijui unaelewa eh? Mwanaramu mkubwa huyu. Damu yangu haiwezi kutoa sura ya namna hii. Huyu sio mtoto wangu. Sasa hapa kwangu umechemsha. Umesikia wewe? Nenda kamtafute babako. Na huyu mtoto kwanza leo mimi nimemkana. Mnataka kuniletea ushetani katika nyumba yangu? Sitaki kusikia. Sitaki tena kusikia huyu mtoto akiitwa jina la mama yangu, yani Rabia. Tena ikiwezekana huyu mtoto Nitachukua upanga nimkatekate vipanga kisha nimpeleke mbwa wangu akale. Washenzi wakubwa nyinyi. Isa alimuinua yule mtoto juu kabisa, kisha akamwachia ili ajipige chini afariki papo hapo. Lakini Rehema alijitosa na kumdaka mwanae huku akipiga kelele.
Jamani Isa, unamuua mwanangu, niachie Rabia wangu. Amekosa nini malaika wa Mungu huyu mpaka unamtupa chini hivi? Jamani Isa, muogope Mungu wako. Na kila siku unaswali wewe. Leo unaikana damu yako, yaani unamkataa Rabia. Tazama mpaka mbingu na ardhi vinakushangaa. Sikuwahi kufanya mapenzi na mwanaume yote zaidi yako. Kumbuka ni wewe uliyenitoa bikira yangu nikiwa kidato cha 4 Mwanza. Ni wewe pia uliyenirubuni na kunishawishi niingie katika mahusiano na wewe. Nilimaliza kidato cha 4 huku nikipata daraja la 3, nilifaulu vizuri masomo yangu ya sayansi. Isa, nikaona mwanzo kutimiza ndoto zangu za kuwa daktari zimeanza vizuri, lakini niliamua kuwa na wewe Isa.
Wewe Rehema, labda kwanza nakuomba ufunge huo mdomo wako. Sawa? Funga mdomo wako. Funga mdomo wako.
Hapana, siwezi kunyamaza mume wangu. Siwezi kunyamaza Isa. Kumbuka ni wewe ulinitorosha nyumbani, nikashindwa kuendelea na masomo yangu. Nilikusaidia vitu vingi sana Isa, lakini leo unaniona mimi mpuzi. Nilikutolea damu ulipougua Isa. Hakuna hata ndugu yako aliyekuja kukuona, nikakuuguza mpaka ukapona jamani. Leo unaniona sifai na iache dunia ikuhukumu. Umesahau ya kwamba mimi niliyekutafutia kazi Isa kwenye hiyo kampuni ya kusafirisha mizigo nchi za nje. Leo unaniita takataka, unaniita mimi malaya Isa.
Rehema, Rehema, naomba unisikilize. Rehema, nimekwambia hivi, funga huo mdomo wako. Nitakukata makofi mshenzi mkubwa wewe.
We nipige tu, nipige Isa. Nasema asante sana Isa. Wazazi wangu walinitafuta kwa muda mrefu pasipo mafanikio, na hata siku alipofariki kwa ajili ya basi ulinizuia nisiende msibani. Ama kweli Isa, uliamua kunitesa na kunitenganisha kabisa na ndugu zangu. Saizi mimi ni yatima, mimi sijui nitaenda wapi Isa, na kijijini kabaki bibi mwenyewe. Nasema ubarikiwe sana Isa, ubarikiwe baba.
Rehema alishindwa kupambana na hisia za moyo wake. Hata kuzungumza hakuweza tena. Alibaki analia, lakini mume wake alikoswa hata na chembe ya huruma. Aliamua kumshika Rehema mkono na kuanza kumfuta mpaka nje ya geti, kisha akamsukuma Rehema akadondoka chini. Pamoja na mtoto wake maskini ya Mungu alidondoka chini Rehema. Wakati huo kulikuwa kuna mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha siku hiyo katika jiji la Mwanza. Rehema akiwa nje ya geti pamoja na mtoto wake, mvua nayo iliendelea kuadhibu vikali sana. Isa hakuridhika kumwacha Rehema nje bila kumpiga hata makofi mawili matatu. Akaamua aende, akamfuata, akamkuta bado Rehema kasimama pale pale. Basi Isa alianza kumburuza chini mke wake mpaka ndani. Rehema alichubuka sana maskini Mungu, yeye pamoja na mwanae Rabia. Isa alianza kumtandika makofi mke wake. Akaona haitoshi, akaenda kuchukua mkanda bila ya huruma. Alianza kumchapa kila sehemu ya mwili. Hakujali kabisa Isa ni sehemu gani anapiga. Rehema maumivu yalimzidi, alimwachia mtoto, ndipo Isa akamsukuma mtoto kwa kutumia mguu wake. Maskini Mungu, mtoto aliserereka mpaka uvunguni. Ndipo Rehema akasema,
Isa, Isa, niachie mwanangu. Amekukosea nini? Kwa nini unanifanyia hivi Isa? Isa, unaniumizia mtoto wangu. Niache, umeniumiza vya kutosha, niache basi. Nikupishe kwenye nyumba yako Isa. Isa, usinipige kichwa jamani, tazama damu zinatoka mapuani mwangu Isa, nisamee. Basi kama kuna kitu nilikukosea Isa mume wangu, usinikanyage tumboni, naumia. Nifungulie basi mlango niondoke.
Mshenzi kabisa wewe. Mwanamke wewe unijui mimi eh? Nimeshakwambia nimekuchoka hapa nyumbani kwangu. Tazama ulivyo na umbo baya kama kiboko, tena usiniangalie usoni, mpumbavu wewe.
Nashukuru mume wangu, nifungulie basi niondoke, usinipige jamani, nakuomba Isa. Niache, unazidi kuniumiza.
Rehema, nakuomba ufunge bakuli lako. Funga bakuli lako. Nakuuliza hivi, nani mume wako? Nani mume wako? Sinakuuliza wewe. Utaki kusema eh? Ngoja sasa nikuonyeshe.
Baada ya kauli hiyo, Isa alianza kumtandika Rehema mikanda kichwani, kisha akampiga mateke mazito ya mgongoni. Rehema alianza kulia kwa nguvu huku akisema,
Isa, Isa, Isa.
Rehema alishindwa kuzungumza, alibaki akitaja jina la mumewe tu. Ndipo Isa akajibu, malaya mkubwa wewe, leo nakuua kabisa, sikuachi ukiwa mzima, mshenzi wewe.
Niue, niue tu Isa, niue mume wangu. Niue, chenda chako mavani hakuna marejeo, nimechoka kuvumilia, niue tu. Chenye asili ya kiumbe hakikosi deni la kifo, ipo siku yako na wewe, hakuna chanzo kisichokuwa na mwisho. Niko tayari kufa, hakuna kilima bila kaburi mume wangu, kumbuka tuko sawa maishani, ila wote tukifa tunakuwa sawa, niue.
Wewe Rehema, unaona ulivyo na majibu ya shombo? Sasa utakufa wewe leo. Unatamani kufa eh? Nakwambia leo utanijua kwamba Isa ni nani.
Sawa mume wangu, natamani kufa. Ni heri kufa kuliko kufariki. Kufa kikondoo ni kufa kiungwana. Siogopi kufa tena. Umeniumiza vya kutosha Isa. Kwani kufa ni nini? Kufa ni kuonana na Baba wa mbinguni. Kufa ni njia ya kila kiumbe. Kufa sio kuisha mume wangu. Nakwambia kabisa Isa, kama ni kufa tutakufa wote. Mbona kulala na kufa ni sawa tu. Kukimbia pafiwapo ni kukimbilia paliwapo. Isa mume wangu, kuna kufa na kupona. Wenda kesho tutaonana.
Maneno hayo yalimkwaza sana Isa. Alikasirika. Alichukua chupa ya chai na kumpiga nayo Rehema usoni. Haikutosha, akamrukia teke la tumbo. Rehema alidondoka chini huku damu nazo zikiwa zinamchuruzika kichwani. Isa alikunja ngumi yake mkono wa kushoto huku akisema, nimekwambia leo na kumaliza kabisa, na utakosa mtu wa kukuzika, mpumbavu wewe.
Sawa mume wangu, sawa. Nimalizie hata nisipozikwa ni sawa tu. Maiti haikosi mzishi, maiti haina lawama. Nitapata kunizika, iwezekana ikawa mlima au mabonde. Maiti hana ndugu, ila ndugu yake ni kaburi. Mtu huanza kufa mara tu akishazaliwa. Tunaishi mara moja na tunakufa mara moja. Asante Isa mume wangu, umefanikiwa kuniua.
Naam. Hatimaye Isa alimtoa mtoto ndani ya uvungu, akamshika na Rehema akawavuta tena mpaka nje ya geti kwa mara ya pili. Bado mvua ilikuwa ikiendelea kunyesha, radi nzito zilizidi kupiga kwa wakati ule. Rehema akiwa nje ya geti alisononeka sana. Akachukua kipande cha kanga akamfunika mtoto wake, lakini bado mvua iliwapiga haswa, wakawa wanatetemeka kutokana na baridi kali iliyokuwa ikipuliza kwa wakati huo. Rehema alipomwona mwanaye analia, na yeye alishindwa kujizuia, chozi likaanza kumdondoka. Alizidi kumkumbatia mwanaye Rabia huku akimwambia,
Mwanangu Rabia, tazama anavyotufanyia babako. Amekoswa hata na huruma. Nazungumza na wewe mwanangu. Najua unanisikia vizuri japokuwa ndio kwanza una miezi 3. Ila uchungu wa mwana u katika nyonga ya mama yake. Na ndio maana mimi naumia sana kwa unyama huu Isa alotutendea. Najuta mimi. Wazazi wangu wangekuwepo, ningerudi nyumbani na kuomba msamaha. Najua wangenionea huruma kwa jinsi nilivyo dhaifu mwili wangu. Mwanangu, nisikilize. Na kuomba siku ukiwa mkubwa usijenge chuki kabisa na babako. Japokuwa kanitukana sana, kaniona sina thamani tena katika maisha yake. Mwanangu, machozi yetu hayataenda bure. Japo leo yanadondoka na mvua na kuyapoza, lakini maumivu yaliyopo ndani ya mioyo yetu. Mwanangu, naomba turudi kijijini kwetu kule Buserere. Nitaenda hata kwenye makaburi ya wazazi wangu nikawaeleze ukweli ambao wamekufa bila kujua.
Mvua nayo ilizidi kupamba moto. Wingu zito lilikuwa limetanda katika anga likapelekea giza kuibuka ghafla. Japo ilikuwa ni majira ya saa 12:30 za jioni, Ndipo Rehema alisimama na kusogea chini ya mti ili aweze kujikinga na mvua. Mtoto wake alikuwa analia muda wote kwa sababu alikuwa na njaa. Ukiongeza na ubaridi ule unaopiga pale nje, mtoto yule alishindwa kuvumilia mateso hayo. Angekuwa ni mkubwa, angezungumza maneno makali sana ambayo yangeuliza ulimwengu mzima na kuacha historia isiyofutika mpaka kiama. Giza nalo lilizidi kuingia na kumwacha Rehema akiwa na mashaka makubwa juu ya usalama wa mtoto wake. Rehema maskini Mungu hakujua aelekee wapi kwa usiku ule, kwa sababu alikuwa bado ni mgeni katika maeneo hayo ya Kiseke, wilaya Ilemela, jijini Mwanza. Ndio kwanza Rehema alikuwa ana miezi 4 tangia wamehamia katika nyumba yao hiyo pamoja na Isa mumewe. Ilipotimia majira saa 2 kamili za usiku, ndipo Rehema akakumbuka ya kwamba kuna shemeji yake maeneo ya karibu pale aliyefahamika kwa jina la Juma. Basi Rehema alianza safari. Baada ya kama dakika 5 kupita, Rehema alikuwa amefika kwa shemeji yake. Alianza kugonga geti. Kwa bahati nzuri alikuja akafungua Juma mwenyewe. Taharuki ilibuka ghafla pale getini baada ya Juma kumwona shemeji yake akiwa ameloa mwili mzima huku analia pamoja na mtoto mgongoni.
Ah, kulikoni tena shemeji? Usiku huu ukiwa umejaa damu, mbona macho yamevimba sana shemeji? Eh? Mtoto mwenyewe kaloa mwili mzima na wewe pia umeloa mwili mzima. Huoni kwamba unamtesa mtoto Rabia kiasi hicho?
Rehema alimsogelea shemeji yake.
Shemeji yangu Juma, yaliyonikuta ni makubwa sana. Sijui hata nianzie wapi, maskini ya Mungu.
Juma alimshika mkono Rehema kisha wakaelekea mpaka ndani, na ndipo Rehema alianza kumsimulia.
Nisikilize kwa makini shemeji. Utazame mwili wangu ulivyochafuka, kisha mtazame Rabia mwanangu anavyotetemeka. Tumenyeshewa na mvua shemeji yangu, hakika miili yetu imepata pigo. Shemeji Juma, kama kupigwa na Isa, kanipiga sana bila hata ya huruma. Akutukanaye hakuchaguli tusi, bali mume wangu kanitukana kila aina ya tusi unalolijua. Eti leo Isa anasema kwamba mimi nimezeeka. Kauli hiyo imeniuma sana na kujiona sifai kabisa mbele ya hii dunia. Leo mimi naitwa takataka, naitwa malaya. Kweli shemeji, Isa kasahau fadhila nilizomtendea. Leo kapata mabinti wa mjini wanamdanganya na kuniona mimi kama mzoga unaotoa harufu. Yaani Isa akataka kumuua mtoto kwa kumtupa chini. Ameamua kuikana damu isiyo na hatia kwa sababu ya tamaa za hapa duniani. Kiukweli shemeji yangu Juma, nafsi yangu imechoka kuvumilia ya mateso. Au kwa sababu anajua mimi ni yatima ndio maana ananitenda hivi. Nampenda sana mwanangu Rabia, na hujua uchungu nilioupata leba. Tena nilijifungua kwa upasuaji ulioambatana na maumivu makali ya mgongo. Eti mume wangu anataka kumua mwanangu? Hapana, hapana, sitakubali. Niko tayari kufa na mwanangu, hata kuzikwa naye pamoja. Leo najuta sana shemeji yangu. Kama ningewasikiliza wazazi wangu yasingenikuta haya. Natamani nirudi nyumbani angalau nikafie huko, lakini ipo siku mume wangu atanikumbuka. Nilimpenda sana, hata yeye mwenyewe anajua. Alipolia nililia naye pamoja, na hata alipocheka nilicheka pamoja na mume wangu. Eti leo Isa ananifukuza kwake mithili ya mbwa mwitu. Hapana shemeji yangu, niache nilie. Naumia, naumia sana.
Rehema alinyamaza, akamkumbatia mtoto wake, hakuweza kuzungumza tena. Ndipo shemeji yake akamtuliza.
Nakuomba sana usilie Rehema, usilie, usilie Rehema. Narudia tena katika hali ya utulivu kwamba usilie Rehema. Najua kabisa ni uchungu kiasi gani ulionao shemeji yangu. Futa machozi, itulize nafsi yako. Tamu na chungu ndio ulimwengu shemeji yangu. Sawa. Na labda nikwambie kitu kimoja. Akufanyaye ubaya wewe mlipe wema. Mungu hamfichi mnafiki. Ipo siku mume wako atakukumbuka tu. Anayekula kibudu ashibisha tumbo wala si nafsi. Nakuomba sana shemeji yangu, funika kombe mwanaharamu apite. Siku zote katika maisha yangu huwa naamini ya kwamba hapana marefu yasiyo na ncha, na pia iwapo nia basi njia hupatikana. Hivyo nakuomba shemeji yangu, nikupeleke saizi mimi mwenyewe mpaka kwa mume wako. Lakini shemeji yangu, nina njaa sana. Toka asubuhi sijaweka chakula cha aina yoyote ile tumboni mwangu. Ndio maana hata maziwa hayatoki. Mwanangu amevuta sana mpaka maumivu naona kabisa. Damu ndo zinatoka na wala sio maziwa tena.
Juma alijikaza, lakini mwisho wa siku alijikuta chozi likimdondoka baada ya kusikia kwamba shemeji yake hajatia kitu chochote katika kinywa chake. Kiukweli Juma alifadhaika sana. Aliamua kumpa mkate pamoja na chai. Basi Rehema alivishambulia kwa ufasaha wa hali ya juu. Tumbo lake lilipokea joto lile katika hali ya msisimko. Hatimaye Rehema alimshukuru sana shemeji yake.
Penzi la kujitolea ndio penzi la daima. Nashukuru sana shemeji yangu kwa kulijali tumbo langu na kuyaokoa maisha ya kiumbe hiki kichanga ambacho hakistahili kabisa kuyapitia mateso haya. Sina cha kukulipa shemeji yangu zaidi ya kumwachia Baba wa mbinguni. Atakutunuku kile unachostahili. Nasema asante sana shemeji yangu. Dunia nzima imeshuhudia ukarimu wako wa kuiokoa nafsi iliyotaka kuteketea kwa ajili ya njaa.
Hatimaye Juma aliingia ndani ya gari pamoja na Rehema. Kisha safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa Isa. Wakati wote wakiwa njiani, Rehema alikuwa akimbembeleza Rabia mwanae apate kunyamaza. Baada ya kama dakika 5 walikuwa wamefika, na ndipo Juma alishuka ndani ya gari na kwenda kugonga kwenye geti. Baada ya sekunde 3 geti likafunguliwa. Isa alishangaa sana. Rafiki yangu Juma, karibu sana. Unajua nimeshtuka sana maana saizi ni saa 4 kamili za usiku. Sasa nikajiuliza ni mgeni gani huyu saizi, au ni vibaka tu hapa ile mela kwetu, lakini nilipokukuta ni rafiki yangu, moyo wangu umetulia kabisa. Karibu ndani basi rafiki yangu. Kabla Juma hajaanza kupiga hatua kuelekea ndani, alienda katika gari lake akafungua mlango. Rehema alishuka, akamshika mkono na kuingia naye ndani katika hali ya kawaida. Isa alishangaa sana kwa sababu hakutaka kabisa kumwona Rehema katika macho yake. Basi walivyofika ndani, wakakaa katika sofa na ndipo Juma alianza kuzungumza.
Rafiki yangu Isa, najua unajiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini nimekuja hapa nyumbani kwako usiku nikiwa nimeambatana na mkeo ambaye ni Rehema. Dhamira yangu imenisuta. Upole na ukarimu wa Rehema umenisukuma na kunifikisha hapa kwako. Rafiki yangu Isa, kwa nini umejivika ujasiri wa kumtesa mkeo? Nimeshangaa sana rafiki yangu. Kumbuka, mke sio punda umpige kila dakika. Mpende mkeo, usikubali kuumiza mtima wake hata siku moja. Kumbuka mmetoka naye mbali sana Rehema. Eti leo unamwona hafai, unamwita takataka? Hapana rafiki yangu Isa, umemkosea sana mke wako Rehema.
Na umemkana mpaka mwanao Rabia, umethubutu kumuita mwanaharamu. Jamani Isa, ipo siku utakumbuka na usijue ni wapi pa kumpata Rehema. Labda nikuambie kitu kimoja. Ajidhaniaye amesimama, aangalie asianguke. Rafiki yangu Isa, kumbuka kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Achana na hawa wanawake waliokuteka na kukufanya umuone Mama Rabia kama mpuuzi fulani hivi. Nakuomba Isa rafiki yangu, kabisa nakuomba usitumie uyatima wa Rehema kama fimbo ya kumwadhibia yeye pamoja na mwanaye. Mimi sina mengi, nakuomba tu umpokee mkeo, muendelee kuishi pamoja kama zamani. Wakati Juma akizungumza, Isa yeye alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa dharau. Baada ya sekunde 3 kupita, aliinua kichwa chake kisha akazungumza. Nashukuru sana rafiki yangu Juma. Mimi nimepokea ujumbe wako, nami nitafanya kama ulivyonielekeza. Sitokuangusha. Nitayaishi maneno yako. Baada ya kuwa Juma ameondoka, Rehema alielekea bafuni, akamosha mwanae na yeye pia akaoga. Walibadilisha nguo kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana. Rehema alielekea chumbani kwenda kulala. Alipofika tu, Isa aliuliza, wewe unaenda wapi? Nakuja kulala mume wangu. Nimechoka sana. Ulikuja na kitanda hapa? Hebu shuka. Shuka. Jamani mume wangu, nikalale wapi na mtoto? Utajua mwenyewe. Hebu nipishe hapa kitandani, usikie au? Isa mume wangu, muone huruma mwanao. Wewe nimekwambia shuka mara moja. Nitakutia vibao sasa hivi. Rehema alisimama taratibu akielekea zake sebuleni, akalala kwenye sofa yeye pamoja na mtoto wake. Lakini Isa alikuwa anachungulia aone mkewe kalala wapi. Alipomwona kalala kwenye sofa alikasirika sana, akaanza kumgombeza. Hivi wewe Rehema, unajua bei za hizo sofa? Au unalala tu maskini mkubwa wewe? Hebu lala chini hapo. Hapo ndipo panapokufaa na uchafu wako huo. Shenzi, hebu shuka kwenye sofa hizo bwana. Isa aliamua amvute Rehema na kumdondosha chini. Jamani, Rehema alitikisa kichwa huku machozi yakiwa yanadondoka. Aliamua atandike kitenge chini aweze kulala na mwanae. Lakini bado Isa aliendelea kugomba huku akisema, hivi wewe Rehema, unajua bei ya hiyo wax uliyoitandika hapo chini? Nilinunua nchini Burundi. Hebu itoe mara moja. Itoe mara moja mpuzi wewe, itoe. Isa alivuta kile kitenge kwa nguvu, akamwacha Rehema akiwa amelala sakafuni. Rehema aliamua avue blauzi yake atandike amlaze mwanae, huku yeye akilaza mbavu zake katika ubaridi. Baada ya dakika kama 10 kupita, usingizi mzito ulimchukua Rehema na kumzawadia ndoto za kumfariji. Ilipofika asubuhi na mapema, Rehema alipiga magoti akayainua macho yake juu, huku akiwa ameikusanya mikono yake kwa pamoja. Alianza kusema,
Ewe Baba wa mbinguni, nailaani sana siku ya jana. Kwa nini ilikuwa siku ndefu katika maisha yangu? Ni siku iliyofanikiwa kuniumiza. Ni siku iliyofanikiwa kulidondosha chozi langu. Ni siku ambayo ilifanikiwa kumpa majeraha mwanangu. Nasema ni siku ambayo ilifanikiwa kuiondoa furaha yangu. Nasema asante sana siku ya jana. Nashukuru kwa kile ulichokubali nitendewe pasipokuwa na hatia.
Rehema alimbeba mwanae akamweka mgongoni, kisha Akajinamia kichwa chini kama mfiwa au yatima. Machozi pamoja na makamasi vilizidi kumchuruzika. Mapenzi ni majani na popote penye mbolea huotea. Shida haina hodi. Ubaya hatima yake ni mbaya. Mapendo kwa asiyekupenda ni sawa na mvua porini. Mapenzi ya sufuria hayakawi kupoa. Cheka kilema usicheke uchafu, yani usimdhalilishe binadamu kwa lolote lile. Ilitimia majira saa 2 kamili za asubuhi. Isa alikuwa tayari ameshajiandaa kuelekea kazini. Alimuita mke wake. Rema.
Abe mume wangu.
Nimekwambia ukiwa unaitikia usio unaniita neno mume wangu, hausikii?
Kwa nini nisiweke? Kwa nini nisikuite mume wangu? Eh?
Nisikilize. Mimi sina hadhi ya kuwa na mke kama wewe.
Sawa, asante, nashukuru Isa.
Endelea kushukuru sasa. Chukua hii shilingi 2000 ununue vitafunwa, mboga mchana pamoja na usiku, nikirudi nikute chakula.
Ai. Jamani Isa, hii pesa naigawaje lakini?
Mimi sijui. Kwani hukusoma hesabu za kugawanya shuleni? Eh? Chukua mkasi, igawanye, ikatekate vya kutosha.
Asante mume wangu, nashukuru. Sina la kuzungumza tena. Acha niuzuie ulimi wangu, nikutakie kazi njema.
Isa aliwasha gari, akaondoka zake na kuelekea kazini. Akiwa njiani, Isa alikuwa amefungulia mziki mnene ndani ya gari, huku akisikiliza wimbo wa John Legend, All of Mine. Hisia zilimzidi, alianza kutikisa kichwa huku naye akiwa anaimba. Ah, wow. Jamani, acheni niimbe. Nikikumbuka jinsi Rehema alivyonisumbua kumpata ise. Patamu hapo. Oh, wow. What's going on in that beautiful mind? Oh. I'm on your magical myself side. Ah. And I'm so this. Don't know what it means. Oh. Ah, mziki unanikumbusha mbali sana. Rehema alinipenda sana. Nikaahidi kumpa mapenzi ya dhati. Ila leo nimemchoka. Acha niendelee kuimba niburudike. Ah. My hand on the world. Ah. But I'm breath fine. You crazy and I'm out of mind. Ah. Say John Legend bana. Ameukona sana moyo wangu, sio kwa utamu wimbo huu. Rehema saizi amechoka, sio yule wa kipindi kile. Alinifanya nichanganyikiwe kwa tabasamu lake kama sasa. Rehema kipindi cha nyuma alikuwa mkali sana ise. Acha niburudike. Cause all for mine, love you of you. Asante sana Rehema kwa kunifanya niuelewe huu wimbo, kwa sababu ulikuwa ukiniimbia kila baada ya dakika moja. Acha niendelee kuimba ise. Love you of course, you are mine. I say, hatimaye nimefika nilipokuwa naenda. Asante sana. Wimbo huu umenisindikiza vizuri sana. Wow. Naam. Kumbe Isa hakuwa anaenda kazini kama alivyoaga kwa mkewe Rehema. Aliposhuka kwenye gari, alielekea baa moja hivi ya kisasa. Alipokelewa kwa shangwe na wadada watatu.
Oh, Isa Mapesa, umefika. Kumbe una ahadi za kizungu. Nikajua mkeo atakubana. Karibu tupe raha, chezea Isa wewe.
Ya, ndio mimi Isa Mapesa. Nani asiyenijua hapa mjini Mwanza? Nagawa mapesa kwa warembo kama nyinyi mlioumbika wenye shepu zenu bwana. Kunyweni mnavyotaka, kuleni wala hata msiogope. Isa Mapesa nimefika. Hakuna kitu kitakachoharibika.
Oh, hebu sogea nikuchumu Isa wangu. Tena sogea. Unajua Isa, nikiwa na wewe moyo wangu unachanua sana. Hakuna mwanaume kama wewe, sijui kwa nini hatukujuana mapema.
Mimi ndio Isa, anasema msijali. We mhudumu, hebu njoo. Zungusha bia, zungusha bia nene kama tulivyo. Kisha kawaambia jikoni watuandalie kuku mzima, afu wasicheleweshe.
Naam, mziki wa taratibu ulikuwa ukisikika kwenye baa hiyo, huku Isa akiendelea kuburudika pamoja na hao warembo. Walikuwa wakishikana shikana huku mahaba mazito yakionekana kutawala ndani ya nafsi zao. Waliamini ya kwamba pombe ndio kila kitu. Isa alisahau kabisa ya kwamba akaacha mke nyumbani, akaona starehe zile ndio zinampa raha katika maisha. Hakutaka kujua kabisa maana ya msemo huu ya kwamba majuto ni mjukuu. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.